Sisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Misisemi muto, nasema mito jamani. Mito ya baraka. Wejo tuimbe pamoja ndani ya mito. Mito ya baraka. Wakarimu, wacheshi, wanyenyekevu. Mito ya baraka.
Lakini pia namshukuru Bishop kwa kunipa kibali pia kusimama mbele zenu. Amen. Neno ambalo tutakuwa nalo leo linatoka kwenye Zaburi ya 78 na mstari wa 41. Nilisema kidogo kwa ufupi asubuhi, na ibada hii nitaendelea kidogo pale ambapo tuliishia asubuhi. Zaburi 78, Zaburi ya 78 mstari wa 41. Neno la Mungu linasema, wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Tusome wote. Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakarudi nyuma, wakamjaribu Mungu, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli. Biblia inasema wakamwekea mpaka Mungu wa Israeli. Kumbe Mungu anaweza kuzuiliwa. Mungu anaweza kuwekewa mpaka. Kwa hiyo kama unaandika somo, andika aina ya maisha inayomwekea Mungu mpaka. Aina ya maisha inayomwekea Mungu mpaka. Kuna aina fulani ya maisha mtu wa Mungu akiishi inamzuia Mungu, inamwekea mpaka. Na wana wa Israeli walimwekea Mungu mpaka. Mtakatifu wa Israeli wakamwekea Mungu line, wakamwekea Mungu mpaka. Maandiko mengine ambayo yanathibitisha maisha yetu yana mipaka na tuna uwezo wa kufanya kitu kwenye hiyo mipaka ni Isaya sura ya 54 mstari wa 2. Isaya sura ya 54 mstari wa 2. Tunajifunza aina ya maisha ambayo yanamzuia Mungu au yanamwekea Mungu mpaka. Isaya sura ya 54 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema panua mahali pa hema yako, au kwa lugha nyingine linasema panua mipaka ya hema yako. Kwa hiyo iko mipaka ya hema ya maisha ya mtu, na huyu mtu anaweza kuipanua au kuizuia, anaweza kuifanya iwe mipana au kuipunguza. Alafu anasema na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Kwa kuna mahali unaweza ukaongeza na ukaruhusu kitu kingine kitokee. Mstari wa 3 anasema maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupanua, kuongeza, alafu kule kuongeza kukasababisha matokeo fulani, kukasababisha kumiliki, kukasababisha kuenea, kukasababisha kutanuka. Amen. Sasa kuna aina ya maisha ambayo mtu anaweza akaishi ambayo yanaweza yakamzuia Mungu, yakamwekea Mungu mpaka, na kuna aina ya maisha mtu anaweza kuishi yakamruhusu Mungu. Amen. Kwa leo tunaangalia aina ya maisha ambayo tukiishi inamwekea Mungu mpaka, inamzuia Mungu. Na maandiko yanathibitisha kwamba Mungu na nguvu zake na uwezo wake wote anaweza akazuiliwa, na mimi na wewe tunaweza tukamzuia Mungu na nguvu zake na uwezo wake wote, tunaweza tukamzuia utendaji wake huku duniani. Nilisoma asubuhi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga kondeni haijachipuka, kwa maana Bwana hajainyeshea mvua, na wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Hii andiko la Mwanzo sura ya 2, ukisoma Mwanzo sura ya kwanza utaona Mungu alikuwa tayari ameshaumba. Mungu alikuwa tayari ameshaumba miche, miti na kila kitu. Lakini sura ya pili inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado. Maanake uumbaji ule wa sura ya kwanza ulikuwa ni uumbaji kwenye ulimwengu wa roho. Ulikuwa ni uumbaji kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa kwenye ulimwengu wa roho tayari Mungu amefanya na ni makusudi yake huku duniani kuwe na hiyo miti, miche na kila kitu. Lakini Biblia inasema hakukuwa na kitu huku duniani, na akatoa sababu. Sababu hakuna kitu ni kwa sababu hakuna mtu. Kwa hiyo mtu ana nafasi ya kufanya vitu ambavyo ni makusudi ya Mungu vitokee au viko hili Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Amen. Lakini ukisoma maandiko pia Marko sura ya 6 mstari wa 4 hasa mstari wa 5, mstari wa 5 anasema wala hakuweza, huyo ni Yesu, hakuweza. Yesu hakuweza kufanya muujiza wowote huko isipokuwa aliponya, aliweka mikono juu ya wagonjwa wachache akawaponya. Yesu mtenda miujiza hakuweza kufanya muujiza kwenye eneo fulani. Kuna mahali Yesu alifika, ni kule alikozaliwa. Kwa sababu ya aina ya maisha waliokuwa wanaishi, wakamwekea Yesu mpaka, wakamzuia kufanya muujiza. Biblia inasema Yesu hakuweza kufanya muujiza. Kwa kuna aina ya maisha tukiishi, tutafanya Mungu asiwe na uwezo wa kututendea. Tutamfanya Mungu asiwe na nguvu ya kufanya kwenye maisha yetu kwa sababu ya maisha tunayoishi. Kwa kuna aina ya maisha ambayo inamwekea Mungu mpaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na huku kuweka mpaka ambako ninakuongelea ni sawa na kule ambako kumetajwa kwenye Ayubu sura ya 38 mstari wa 11. Ni sawa na kile ambacho kimeongelewa kwenye Ayubu sura ya 38 mstari wa 11 anaposema utafika mpaka hapa lakini hutapita hapa. Kuna aina ya maisha ambayo tukiishi tunamwambia Mungu utafika mpaka hapa lakini hutapita hapa. Kuna aina ya maisha ambayo mtu akiyaishi yatakuwa yanamwambia Mungu utafika mpaka hapa lakini hapa hutafika. Kwenye kila eneo, kwa mfano kuna mwingine kwenye kazi anamwambia Mungu utakuja mpaka hapa lakini hutavuka hapa. Mwingine kwenye biashara utafika mpaka hapa lakini hutavuka hapa. Mwingine kwenye ndoa anamwambia Mungu utakuja hadi hapa ila hapa niachie mwenyewe. Mwingine kwenye mahusiano utakuja hadi hapa, hapa nitaendelea mwenyewe. Mwingine kwenye huduma, kwenye kila eneo la maisha kuna namna ukiishi utamzuia Mungu na utakuwa ni kama unamwambia Mungu ishia hapa, hapa usiingilie, hili ni eneo langu. Na Mungu ni mwaminifu na ni mstaarabu, atakuacha upambane. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwenye kazi, unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwenye biashara, unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwenye mahusiano, unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwenye fedha zako, unaweza ukamwekea Mungu mpaka kwenye maisha yako ya kujitoa ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisikia story moja, huyo nilimsema asubuhi nilikutana naye, lakini hii nyingine nilisikia kuna mtu alikuwa ananiambia, anamwambia, alikuwa ni binti mmoja anaongea na rafiki yake. Huyu mmoja anasema mimi nataka nimruhusu Mungu aingilie kila kitu kwenye maisha yangu na hata masuala yangu ya mahusiano, hata ikiwezekana kama huyu mtu niliye naye si sahihi Mungu amuondoe. Mwingine mwenzie akamwambia hayo maombi mbona unaomba magumu sana hayo? Je, kama sio mpango wa Mungu uko tayari kumpoteza? Akasema niko tayari. Akasema mimi kwa kweli hapana, mimi Mungu ambadilishe tu huyo huyo, sitaki mwingine. Kwa hata kama sio mpango wake, maombi yangu ni kwamba igeuke iwe mpango wa Mungu. Maana yake amemwekea Mungu mpaka, utakuja mpaka hapa, ila kwenye hili usiingilie kati. Maana yake kuna watu wanaweza kabisa kumwekea Mungu mpaka kwenye maeneo mbalimbali. Wengine kwenye mahusiano wamemwekea Mungu mpaka, kwenye kazi, kwenye huduma na kwenye vitu vingi. Amen.